Karibuni sana kwa channel yetu ya Eastern Gate TV for another episode of our childhood memories. Karibu sana Simon Mwangi.
Asanti.
Tunashukuru kuwa nawe adhuhuri ya leo.
Ehe.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Simon Mwangi na mimi ni actor na kwa sasa ile kitu nafanya kwa sasa mimi ni actor.
Okay.
Wananiita Munyore Comedy ama unaweza niita Mzee Nguyo.
Mzee Nguyo.
Yes.
Karibu sana katika channel yetu ya Memory Lane.
Thank you.
Tunaita Memory Lane ni wakati ambao tunajikumbusha, we remember the things that happened, ile mambo ilitendeka katika maisha yetu.
Ehe.
Nafikiria unaweza kumbuka mtu akiwa mtoto anaanza na siku moja, anaendelea mpaka anakuwa mkubwa, na kuna mahali inafika unaanza kuelewa mambo.
Yeah.
Wakati sasa ulianza kuelewa mambo, ungeelewa hii ni hii na hii na hii ni hii. Ni nini unaweza kumbuka your first memory, yani katika kompyuta yako ya akili, ile kitu yako ya kwanza unaweza kumbuka katika maisha yako ilikuwa ni nini?
Oh, ile kitu naweza kumbuka my first memory nikiwa mdogo. Sasa unajua wakati wetu hatukuwa tunavalishwa tule tusuruali tudogo. Kuna tusuruali tulikuwa tunavalishwa, kanashika mpira hapa, Kanashika mpira hapa na pande hii.
Microphone ili tuweze kusikia.
Sasa siku ya kwanza venye nilivalishwa hiyo kasuruali nikajisaidia kwa hiyo kasuruali. Sasa ikakuwa mzito. Nikitembea nasikia kama kuna kitu inauma penye kame yangu hivi. Nikienda nilipiga nduru sana, nililia sana.
Yaani hiyo suruali ilikuwa ina
Kanashika hapa mpira na hapa na hapa kwa waist. Sasa ukijisaidia huku unafungwa, ilikuwa Tumefungwa hapa na hapa.
Oh, ilikuwa haikuwa inawekwa mpira round, inawekwa nusu nusu.
Sasa ukijisaidia haiwezi toka. Sasa alikuwa nasikia ni mzito, nasikia kama kuna kitu inanikula kula.
Inakukurakura.
Hiyo ndio memory yangu ya kwanza.
Kwani mlikuwa mnavaa nini?
Wakati huo tulikuwa tunavalishwa suruali. Vijana walikuwa na shida hivyo free. Una shida hivyo hakuna kuvalishwa.
Wewe wakati wa kwanza ulivaa suruali ni kama lini?
Sasa wewe nilivalishwa sasa ndio nakumbuka hiyo memory.
Oh, hiyo ndio ya kwanza unakumbuka ukivalishwa hiyo suruali.
Hiyo ndio ya kwanza yenye nakumbuka nikavalishwa hiyo kasuruali.
Na ilikuwa imenunuliwa na nani ama imeletwa na nani?
Ilikuwa imenunuliwa na mama yangu na walikuwa wanaenda wanachagua kwa mtumba.
Oh, kwa mtumba.
Kwa mitumba. Hiyo suruali.
Okay. Sasa kuna ile siku ya kwanza ulienda shule.
Ehe. Ehe.
Unaweza kumbuka ilikuwaje siku hiyo na mwalimu wako wa kwanza? Wewe ulienda nursery ama ulienda class 1 direct?
Mimi nilienda nursery kwanza, alafu sasa ndio nikaenda standard 1. Sasa mimi nikiwa wakati nilienda nursery nilikuwa naona mwalimu ile kitu niliona saa ya kwanza naweza kumbuka, nilikuwa naona mwalimu akiwa mtu wa maana sana. Ile kitu ilinistua sana ni kuona mwalimu akienda kwa kumsarani, kitu ambaye sikuwa nafikiria mwalimu venye nilikuwa nashukulia mwalimu ni mtu special, sikuwa nafikiria ati anaweza enda msarani kujisaidia.
Yaani mwalimu angekupaswa kwenda kujisaidia.
Nilikuwa naona hata hafai, hata kwa akili yangu nilikuwa naona kama anaingia na anatoka tu, hakuna kitu anafanya.
Yaani hakuna kitu anafanya huko. Haya. Wakati ulienda shule, mwalimu wako wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Mr. Macharia.
Mr. Macharia. Unamjua mpaka saa hii?
Namkumbuka vizuri sana.
Yuko mpaka saa hii.
Yuko mpaka saa hii.
Okay.
Sasa ile kitu alifanya leo mwalimu, sasa hatukuwa tunajua Kisugu wakati huo. So alikuja kwa dirisha venye mwalimu anasimama kwa dirisha, akaniuliza, "Are you making noise?" Na kwa sababu sikuelewa kenye aliniuliza, nilimwambia yes. Nikamwambia nililimwa.
Yaani mwalimu anakuja, wewe hujui Kiingereza, are you making noise?
Sijui Kiingereza. "Are you making noise?" Nilisema tu yes.
So that is how you can remember that teacher.
Juu sikuelewa, alinichapa vibaya sana.
Ndio unaweza kumbuka huyo mwalimu akakuchapa. Lakini huku unajua ni nini anauliza.
Sikuwa najua ananiuliza nini, kwa sababu sikuwa najua Kisungu, sikuwa naelewa Kisungu yoyote.
Yaani na walimu wa kwanza inaonekana they were not diplomatic, they were not
Hapana, unajua wakati huo hakukuwa na, kulikuwa na ile curriculum, kila mtoto wanafundishwa na his mother tongue.
Oh, unafundishwa
Sasa tulikuwa unajua kuulizwa hii ni nini na lugha yako, hii ni nini, hii ni nini. Sasa venye tulienda standard 1, sasa mwalimu unaona umetoka nursery umeenda sasa standard 1 ume upgrade.
umeenda class 1.
Sasa walimu wa primary saa zingine wanaongea Kisugu, walikuwa wanaongea Kisugu. Sasa akaniuliza, "Are you making noise?" Nikasema yes, kwa sababu sikuwa najua kenye ninajibu.
Akakuchapa.
Akanichapa vibaya sana.
Sasa alikuwa anauliza darasa lote ama ni wewe alikuwa anauliza?
Alikuwa ananiuliza mimi. Alikuwa ananiuliza mimi.
Ulikuwa unafanya, ulikuwa una make noise.
Nilikuwa naongea.
Wewe ulikuwa Nguyo ni yule tu.
Nilikuwa napiga kelele kwa darasa.
Inaonekana hii kuongea kwako ilianza saa hii.
Ilianza tu wakati huo.
Okay. Alafu sasa wakati umeenda shule, ile subject unakumbuka ulikuwa unapenda sana ni gani?
Ile subject nilikuwa napenda sana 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 ni CRE.
Ni CRE.
Nilikuwa napenda sana CRE kwa sababu ya stori za Yesu, hivi venye Yesu alitembea juu ya maji, vitu kama hiyo nilikuwa nafikiria sana kwa ili happen aje, ilifanyika aje.
Ulikuwa una imagine, eh?
Unasikia ati Yesu alishibisha watu na two fish na five loaf of bread. Unashindwa sasa mimi naamini hiyo kimkate ilikuwa kubwa, mnaizunguka mnakula wote.
Ai, na mzunguka mnakula wote.
Sasa ile unaimaliza ndio mumeitoboa toboa ndio mnaulizana kumbe ulikuwa huku. Kumbe ulikuwa huku. Sasa najaribu kuimagine hiyo kisamaki.
Hiyo kisamaki.
Venye mtu ulikuwa unaingia ndani unaanza kula na ndani.
Inalishwa watu 5,000.
Watu 5,000. Sasa hiyo ndio nilikuwa napenda CRE sana.
Okay.
Kwa sababu ya hiyo story, hizo story.
Sasa ukiwa shuleni pale, ukiwa mtoto kuna mahali inafika sasa unaanza kuelewa mambo. Ile kitu ya kwanza unaweza kumbuka katika maisha yako, death. Death. Kitu inaitwa kifo ni kitu ya ajabu sana. Wewe ukiwa mtoto kuna wakati ungeelewa kama watu Wanakufa.
wanakufa.
Ni nani alikufa ukajua sasa kumbe watu wanakufa na huyu mtu ameenda sitamuona tena?
Sasa yule mtu alikufa wa kwanza, sasa wakati mimi nimejielewa, nilikuwa mdogo sana juu I think nilikuwa standard 4. Hapo standard 3, hapo ndio nilikuja kugundua kwamba kuna kifo. Kuna mama mmoja alikuwa anaishi Nairobi. Akikuja kwetu, akikuja kijijini, alikuwa anakuja na sweet na packet.
Kila mtu alikuwa anajua amefika.
Kila mtu alikuwa anajua anafika. Watoto wa huko kwao, sasa wale wanamuita auntie.
Auntie.
Tulikuwa marafiki. Sasa walikuwa wanakuja wanatuita auntie yao Anakuja kutugawia sweet.
amekuja.
Sasa ile kitu ili happen kitu akafariki. Venye alifariki, sasa ikawa amefariki akiwa huku pande ya Nairobi. Na sisi tuko kule Gicagi. Sasa ile kitu ilifanya ninaamini mtu anakufanga. Nilikuwa naona mazishi wakati ilikuja huko nyumbani, tulikuwa naona jeneza nje, lakini kwa akili yako huoni kama kuna mtu hapo ndani.
Kuna mtu ndani.
Kuna mtu anazikwa. Lakini sasa venye alizikwa, tukakaa miaka na miezi, tukaenda miaka, miaka na hatumuoni Na maisha ya familia yao ukaona sasa imeanza kubadilika.
haumuoni tena, arudi. Imeanza kubadilika.
Imeanza kuwa ngumu, ati ukienda kwao hata huwezi pata hiyo switi. Sasa hiyo ndio kitu ilinipea the first memory ya kujua mtu akikufa Arudi tena, ameenda na ameenda.
arudi tena. Na ilikuwaje kwa kijiji wakati alikufa? Labda watu walikuwa na react aje? Kulikuwa namna gani?
Ilikuwa kitu hata huwezi amini kwa sababu ilikuwa mama, mimi ni mara yangu ya kwanza kuona jeneza.
Jeneza.
Ikiwa imebebwa na watu hivi, ati kuna mtu ako hapo ndani. Kwa kijiji, unajua ni zile miaka ilikuwa ati kukufa kwa mtu ilikuwa either mtu mzee, miaka 90, 80s, na huko hakukuwa kunakufa mtu wako katika hizo ages za 50 na 40.
mzee sana, 90, 50, 40s.
Sasa huyo mama alikuwa akiwa age ya 40, ya 50s hapo.
Ya 50. Sasa ilikuwa inaonekana ni kama kila mtu anaenda kufa sasa.
Sasa hiyo ndio tulijua kwamba kila mtu anaweza kufa. Juu wakati huo ulikuwa unasikia mtu akikufa kijijini ni yule mtu
mzee. Ni yule mtu mzee.
Na ulikuwa unakaa like 5 ama 6 months usikie kuna mtu amekufa.
Kuna mtu amekufa.
Hata mnaweza enda almost a year kusikia mtu amekufa.
Wa? Hey, hiyo inaonekana ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya sana.
Sasa ukiwa mtoto na umekuwa mkubwa, kuna siku ya kwanza mama ama baba alikutuma dukani. Unaweza kumbuka hiyo duka ilikuwa inaitwa aje na alikutuma kununua nini?
Sasa hiyo duka, nakumbuka ni wageni walikuja. Sasa venye wageni walikuja, nikaacha mama yangu akipika chai, akanituma mkate. Sasa ile kitu inafanya nikumbuke vizuri, kwa hiyo mkate ilikuwa ile mkate ya slice. Ile ilikuwa inaitwa, ilikuwa Broadway.
Broadway.
Haikuwa na slice. I think Broadway haikuwaga na slice. Sasa mimi nilifanya hivi. Nilitoboa mkate hapa chini.
Nikatoa hii ngozi ya juu, nikafunua, Nikatoa ndani.
Ukafungua. Ukatoa ndani.
Nikatoa ndani, nikakula.
Ukakula.
Alafu sasa nikafunika.
Ukafunika.
Sasa,
Nguyo.
wacha mama yangu aende kukatia wageni.
Wageni mkate.
Akaona kuna kitu.
Anakata mkate inaingia ndani.
Saa hiyo na nyinyi mnagojea akikata ili awape kapiece.
Awape
Niliangaliwa na jicho ingine. Aliniangalia na akaendelea kukata mkate.
Na akaendelea Kukata mkate.
Sasa ile kapiece nilikuwa nimetomboa mkate ndani, hiyo sasa ndiyo alitoka nayo, kama amekuja kutupea sisi Kumbe ilienda ikawekwa kwa kabati.
watoto.
Wageni waende.
Wageni waende.
Ikatolewa.
Ikatolewa.
Nikaambiwa, "Unaona?"
Unaona?
Niliekelewa.
Hiyo ndio siku ya kwanza kutumwa dukani?
Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kutumwa dukani. Na hiyo ndio ilikuwa experience yangu.
Unaweza kumbuka huyo shopkeeper?
Alikuwa anaitwa Runo.
Runo. Okay. Na yuko mpaka saa hii?
Yuko hata mpaka saa hizi.
Okay. We? Hiyo ni mambo ya kipekee. Yaani, ni kuonyesha mkate ilikuwa kitu special.
Ilikuwa special sana.
Inanunuliwa tu wakati wageni wamekuja.
Mkate tulikuwa tunakula wakati mgeni ametoka huku amekuja, ama labda mama yako, labda kama wamepewa pesa, tuseme, unajua huko kwetu ni kwa kahawa na majani.
Kwa kahawa na majani.
Wakati wamepewa kahawa wanasema tumepewa dola.
Dola.
Lakini majani tunasema wamepewa bonus. Akienda sasa ndiye anakuja na hiyo mkate. Unaweza kuta mmekula kwa miezi, kwa mwaka, ile mara mmekula mkate inaweza hesabika.
Inaweza hesabika.
Inaweza hesabika.
Kwa hivyo sasa kupata mkate, na hapa umepewa chance, umetumwa kwa duka, na ndio hii mkate umebeba.
Sasa niliona It is a golden chance.
It's a golden chance. Yeah, hapo ni lazima uliumwa proper.
Kabisa, hapo niliekelewa.
Wa?
Mpaka nikajikufisha.
Sasa, katika hiyo experiences ama hizo mambo katika maisha yako, kuna vile hiyo mambo ile ambayo uliona katika utotoni, kuna vile imechangia kwa kile ulicho leo ama kile unafanya? Kuna vile imechangia?
Kuna venye imechangia tena zaidi. Kwa sababu ukiangalia ile wakati sisi tukilelewa, watoto tulikuwa tunachapwa vizuri kabisa na mzazi. Lakini wakati huo ulikuwa unachapwa na mama yako ama baba yako mpaka unaona kama sio mzazi, ni kama anakuchukia.
Anakuchukia.
Lakini sasa, wakati sasa nimekuwa mtu mzima, ndio nilianza kuelewa, si ati walikuwa wanatuchukia ama walikuwa wanapenda kutupiga sana. Ni vile walikuwa wanataka tukue watu wana nidhamu.
Tukue watu wako na nidhamu.
Kuwe ukiwa na ile nidhamu, mpaka saa hii sasa ndio unaendanga mahali unaona mtoto amefanya kitu, of which saa hii unajua watu maisha imemodernize sana, watoto hawachapwi.
Maisha imebadilika.
Na mtoto akipigwa unapiga 112. Hiyo wakati hata ulikuwa unapigwa na unaambiwa baba yako, "Ngojea baba yako anakuja."
Akuje, akuweke Manners.
na yeye anakuwekelea. Sasa yule mtu alikuwa anakuokolea sana, labda ni nyanya yako.
Ni nyanya.
Unakimbia, anasema, "Sasa ni hivyo, msipige tena." Sasa ndio naonaga kwamba wakati huo si ati tulikuwa tunachukiwa. Mzazi alikuwa anataka ukuwe mtu wa maana, Ana nidhamu na tabia mzuri wakati utapokuwa mtu mzima.
Wa maana.
Si kwa hivyo tulikuwa tunaichukulia kama ni adhabu ama unapanishiwa, lakini saa hii tumekuja kuelewa ni maisha walikuwa wanatutengenezea.
Ni maisha ilikuwa Inataka iwe na utaratibu.
Ikuwe na utaratibu wake.
Na hii mkate ulitumwa kununua, hebu turudi hapo kidogo. Ilikuwa pesa ngapi?
Mkate wakati huo, nakumbuka vizuri, tulikuwa tunanunua, I think ni 18 bob.
18 shillings.
Shilingi 18.
Okay.
Kwanza nakumbuka nilikuwa nimetumwa na mbao na 20, ile ya karatasi.
Ile ya karatasi.
Ile ya karatasi.
Saa hii mkate ni 50 shillings times 2.
Saa hii mkate ni 50, times 2.
Wa? Yes. Unaona kuna hizo memories katika maisha yetu. Na ukikumbuka, unasikia ya kwamba, na katika maisha yako yote sasa, which is the most funniest, ile memory unaweza kumbuka katika maisha yako sasa, mpaka pale uliko saa hii, the most funniest, yani ile unakumbukanga hata ukiwa peke yako unacheka?
Ile memory naweza kumbuka, the most funniest memory. Na ile inanifurahishaga sana, nikikumbuka nafurahia. Kulikuwa na ka my sister kalikuwa kadogo sana. Lakini kalikuwa kanajua vitu. Wakati huo, wakati sisi tukilelewa, si unajua watoto walikuwa kama ngazi. Sasa kuna kale kamtoto unajua ukifanya kitu lazima kakuje Kaseme, kakushtaki kwa babako ama mzae.
kaseme.
Lakini Sana mama ndio mtu anashtakiwa kwake.
ama tulikuwa mama.
Sasa kale katoto nilikuwa nachukua sukari ya mama na maziwa, natengeneza kitu kingine tulikuwa tunasema ni sweet. Zikichemka, sukari inayeyuka, inayeyushwa na maziwa, Alafu inakuwa kama toffee ile ya white.
Ikichemka, inayeyushwa na maziwa. Ile ya white.
Sasa nilikuwa nakaambia ati napika sebebe.
Napika sembe. Hivyo ndio nilikuwa nakaambia. Ati napika nini? Napika Sembe.
Sembe.
Sasa tunatengeneza, tunakula, alafu sasa tunaosha sufuria, narudisha kila kitu venye inafaa.
Inafaa.
Inafaa. Sasa nako mathe akikuja jioni, kanamwambia ati Mwangi arugire sembe. Lakini mathe ashikanishi ni nini.
Hajui sembe ni nini.
Kanasema mara mingi. Kanamwambia, hashikanishi.
lakini mama Hashikanishi.
Sasa hiyo ndio ilikuwa my secure way
ya kuepuka sasa.
Ya kuepuka. Sasa hiyo kitu ndio
Kwa maana mama ukimwambia sembe, Haelewi ni nini.
haelewi. Haelewi ni nini.
Anasema, "Haya, hiyo si.
Anambia, "Toka Kujisumbua.
hapa, toka hapa."
Juu haelewi ni nini
Haelewi ni nini inasemwa.
Hiyo kitu nikaona hivi, nakumbukaga nafurahia sana.
Na katika maisha yako, kuna ile memory unakuanga naye ambayo ukikumbuka, unasikia vibaya. Ukikumbuka hiyo kitu, kuna memory ukikumbuka unasikia vibaya, yani ilikuwa memory mbaya.
Ile memory naweza sema ninaweza kumbuka ilikuwa mbaya. Kuna siku niliachwa nako kasistangu kadogo. Sasa sisi tumelelewa tukiwa vijana wawili, na ako sasa ndio last born. Sasa mama yangu alikuwa anaenda kupeleka nyanya sokoni. Nikaachiwa hako katoto. Na sasa ndio kalale, lazima Ukabebe na mgongo.
ukabebe.
Sasa marafiki zangu wanakuja tucheze na wao. Lakini siwezi cheza juu mtoto atalia.
Atalia.
Lazima nimshike.
Lazima umshike.
Sasa wakaniambia, "Si ubebe mtoto na sisi tuendee ball. Ile tutakuja kucheza nayo, ubebe mtoto tukute Sasa mimi nikabeba mtoto na mgongo.
amelala."
Venye nilikabeba, saa nikasikia kwenda haja, kwenda choo. Sasa kalikuwa kameanza Kulala.
kulala.
Sasa nikaona nikaeka chini, kataamuka. Sasa mimi nilienda kama Nimekabeba.
umekabeba.
Nikaingia kwa choo.
Unaenda umebeba mtoto kwa choo.
na mtoto kwa mgongo Sitaki kumweka chini. Venye nilienda na yeye akiwa kwa mgongo, si unajua choo za kitambo tulikuwa tunaweka mbao.
Ni mbao ilikuwa inawekwa.
Ilikuwa inawekwa hivi mbao. Venye tu nilienda kusimama venye unasimamanga. Choo mbao moja Ikavunjika.
ikavunjika. Wa, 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 wa. Na uko na mtoto.
Sasa hizo milango za wakati huo zilikuwa zinawekwa kale kawaya.
Wa,
si unaona kawaya kenye ulikuwa unachukua,
unachukua, unaweka.
Sasa hiyo kawaya ndio ilinishikilia juu ndio nilikauka naye. Na mlango unasikia ni ya mabati Na mtoto ako kwa mgongo.
na mtoto ako kwa mgongo.
Venye nilisikia nimepata ka support kwa hii mguu, niliruka na hiyo mlango yote nje. Nikatoka mbio, nikaruka nje. Sasa hiyo ndio nakumbuka the worst memory, kwa sababu hakukuwa na mtu kwa boma.
Hakukuwa na mtu kwa boma.
Sasa tungekufia kwa hiyo choo Na tuishe hivyo.
Micro. Muishe. Pole, ilikuwa mbaya.
Hiyo ilikuwa the worst.
Sasa mngekufa pamoja na dada yako.
Kabisa.
It was very Unfortunate.
Ilikuwa the worst memory. Hiyo ndio nakumbuka the worst memory.
Na ile memory unakumbukanga, unasikia furaha sana.
Ile sana nakumbuka, nafurahia sana.
Yeah.
Auntie yangu alikuja na Super Dip ka packet. Sasa ni ile wanaita Jolly Juice saa hii. Sasa alitupea hiyo packet. Akatuwekea hapo, akagawanya. Zilikuwa, I think zilikuwa 24 pieces. I think 24. Tukapewa kila mtu 12, 12. Ile juice tulikuwa unatengeneza, ulikuwa unatengeneza na kakibuyu ya 5 liter, unaweka kando, Unachukua ingine, unaweka kando, unachukua ingine.
unaweka kando.
Hiyo juice tulikunywa, unaitia marafiki yaishi, na ni kale tu ka Jolly Juice. Hiyo ndio memory naweza kumbuka ilikuwa the best memory. Kwa sababu hata watoto wote wa kijiji walikuwa kwetu. Unawapea, unawekea tu hivi na kibuyu, ikiisha unaweka ingine.
Unaweka ingine.
Ikiisha unaweka ingine. Ilikuwa wakati wa Christmas.
Hiyo ni memory ya kipekee. You have very, very funny memories.
Yes.
Fantastic, zingine za huzuni, zingine,
ziko hivyo.
Nguyo. Tumeshukuru sana kuwa pamoja nawe na kusikia about those memories. Ni mambo ambaye huturudisha nyuma.
Kabisa.
Tunajua mahali ambao tumetoka na tunaona mahali tuko sasa. Kama saa hii unaweza kulinganisha, ni kwa nini, why our parents, they were so strict.
Sana, sana.
but Presently inaonekana ukimwadhibu mtoto ni kama unakosea. Lakini sasa unaona wewe saa hii unaangalia, unaona it was better that my parents, they took that step.
kabisa
Walichukua hii hatua ya kuniadhibu ili niwe kile nilicho saa hii.
Kabisa.
Na ndio unaona watoto wamepotoka, wamekuwa, kwa sababu sasa wewe nikuulize wewe, mtoto wako saa hii unaweza kumpea hiyo discipline?
Saa hii sasa, unajua saa hii maisha imebadilika. Kama huyo mtoto saa hii ukiweza mchapa, hata jirani Atakuja.
atakuja. Na ni kuonyesha.
Na huyo jirani akikuja, kama unachapa mtoto inakuwa ni mazoea yako, atakushtaki na utashikwa. Lakini enzi zetu nilikuwa nakumbuka unatumwa na mama yako kwa duka. Kwa sana sana tulikuwa tunatumwa kisiagi. Ukiwa unaenda kisiagi uonane na watoto uanze kucheza na wao. Mama si mama yako, mama rafiki yako.
Rafiki yako.
Anakuuliza, "Hii mahindi ni ya nani?" Unasema, "Ni yangu." "Ulitumwa na mama yako kisiagi?" Walikuwa wanatema mate chini, anakuchuna, anakuchapa. Alafu anatema mate chini na kuambia, "Hii mate kitambo iishe, ukuwe umeenda na umerudi."
Na umerudi.
Na huwezi hata enda kuambia mzazi ulichapwa, juu atakuongezea vita. Sasa wakati kama huu ukichapa mtoto, either ujipate kwa mkono, kwa chief, Ama ujipate polisi.
kwa ama kwa polisi. Na ndio tumejipata
pale. Na sasa ndio unaona mtoto kaa unamwambia tu na mdomo, lakini kwa sababu umeweka kiboko chini, anaenda anapotoka anakuwa kitu ingine.
Anapotoka. Tumeshukuru sana kuwa pamoja nawe. Na welcome again and again.
Asante sana.
Karibu sana. Thank you for watching our channel. Just go down there and subscribe. Na utaendelea kuona more of these memories that they thrive. Zinachangamsha mafikira yetu na kujua mahali ambapo tumetoka. Thank you. Subscribe until we meet again. Thank you.